Naitwa Oscar Mgaya, ni afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya fedha inaitwa Tanzania Mortgage Refinance Company au kwa kifupi TMRC. Hii ni taasisi ya fedha ambayo inajishughulisha na kutoa mikopo ya muda mrefu ya nyumba kwa mabenki na taasisi za fedha, kuwapatia fedha za muda mrefu ili waweze kutoa mikopo ya nyumba kwa wateja wao. Leo tumekutana hapa kwa furaha kubwa sana kumkaribisha mwanahisa na mwanachama mpya wa TMRC. Mwanachama huyo ni Absa Bank Tanzania ambaye leo amejiunga kama mwanahisa na mwanachama wa TMRC wa 19. Kabla ya Absa tulikuwa na wanahisa na wanachama 18. Leo tuna furaha kubwa sana kwamba tumeongeza mwanahisa na mwanachama wa 19 ambaye ni Absa. Absa amejiunga kama mwanahisa kwa kuwekeza kiasi cha shilingi bilioni 1.6 ambacho ndio uwekezaji wake kwenye taasisi ya TMRC kama mwekezaji, na kiasi hicho kinampa takriban 6% ya shareholding ya TMRC. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana kwamba Absa kama benki wamejiunga na TMRC na tunategemea kufanya nao kazi kwa karibu katika kuendelea kuwa support kwa funding kwa hela za muda mrefu ili wao waweze kutoa pia mikopo ya muda mrefu kwa wateja wao. Asante.
Baada ya Absa kutoa hii 1.6 million,
Kiasi ambacho kiliwekwa na shareholders wengine au 18, tuna ujumla wa kiasi ambacho kimewekezwa kama hisa ni bilioni 27.5. Huo ni mtaji wa TMRC. Kwa hiyo hawa shareholders 19 wamewekeza kwa ujumla wao kiasi cha bilioni 27.5, na hiyo imeongezeka kutokana na kiasi ambacho Absa wamewekeza kuingia kama mwanahisa wa 19 wa TMRC.
mwananchi wa kawaida ananufaika vipi na?
Wananchi wa kawaida wananufaika kutokana na uwekezaji huu wa Absa na wanahisa wengine unaipa nguvu TMRC ya kuweza kupata fedha za kutosha. Kama mnavyofahamu, katika kupata hii mitaji kama unaenda kupata mtaji ili mkopo, lazima wewe mwenyewe kama taasisi uwe imara kwa maana ya mtaji wako. Kwa hiyo tunapokwenda kutafuta fedha za muda mrefu za kusupport ili soko la mikopo ya nyumba, sisi wenyewe lazima tuwe imara. Mtu hawezi kuamini akakupa kiasi kikubwa cha fedha kama wewe mtaji wako wewe mwenyewe ni mdogo. Kwa hiyo kuongezeka kwa mtaji huu unazidi kuimarisha mtaji wa TMRC na kuipa TMRC uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kwenda kupata fedha zaidi ambazo sasa tunazitumia fedha hizo kwa ajili ya kuwakopesha mabenki na wao watoe hiyo mikopo kwa wateja wao moja moja. Kwa hiyo mwananchi ananufaika kutokana na uwezo wetu sisi wa kuweza kupata fedha nyingi zaidi kutokana na mtaji wetu kuwa ni mkubwa na mzuri, na kwenda kuweza kupatia kiasi hicho ili kiende kwenye mabenki ambao ni wanachama wetu waweze kwenda kutoa hii mikopo kwa mwananchi mmoja mmoja.
Labda pengine kiwango cha riba ambacho mtakuwa mkitoa ninyi kwa mabenki ni kiasi gani, na pengine Absa sasa kupitia huu uwekezaji kutoka TMRC atakuwa na uwezo wa kukopesheka kwa kiasi gani, kuanzia bilioni ngapi ya sasa mpaka ngapi kwa mwaka?
Utaratibu wetu ulivyo, wanahisa wanapoingia tunaangalia kiasi walichowekeza, na baada ya kufanya hivyo tunaangalia pia uwezo na ukubwa wa ile taasisi kwa maana ya uwezo wao wa kifedha. Na kwa takwimu za haraka haraka ambazo tumezifanyia kazi, uwekezaji huu nafikiri unaipa Absa nafasi ya kukopesha takriban kiasi mpaka bilioni 32 kutokana na uwekezaji waliowekeza.
Kwa riba.
Kwenye swala la riba of course ni kitu ambacho kinabadilika kutokana na Sisi fedha zetu tunazipata kwa kiasi gani. Lakini kwa sasa hivi naweza kusema riba yetu iko kwenye asilimia kati ya 7.5 na 8.5. Alafu sasa kila benki inaangalia kiasi gani cha riba itachaji kwa wateja wao. Hilo linakuwa ni swala la kisoko.
Pengine mimi nataka nifahamu tu kitu kimoja katika yani, wengine watahitaji pengine labda kuja kuwekeza kujiunga na nyinyi. Je, kiwango cha kuwekeza kwenu ni kiwango gani yani kwa kuanzia yani, na mwisho pia?
Swali zuri, maanake tunahitaji tulete wanahisa wengi zaidi. Kwa hiyo nashukuru umeuliza hilo swali. Kwa hiyo kiwango cha chini kabisa cha kuwekeza TMRC ni shilingi milioni 500. Kwa hiyo hizi taasisi ambazo zinatoa mikopo au taasisi nyingine za fedha zinaweza kuwekeza kuanzia milioni 500, na kikomo tunasemaga taasisi moja isiwe na asilimia zaidi ya 33 ya hisa za TMRC. Lakini kwa kifupi milioni 500 ndio kiwango cha chini na mtu anaweza akawekeza kiasi chochote zaidi ya hapo.
Yeah. We're asking for the English version, like the just a brief of the event and the significance of Absa joining TMRC. Just a brief for the English.
Kwa hiyo niongee tena?
Yeah, just briefly in English.
Sawa. Lazima tuwaridhishe wadau wote, si ndio? Thank you. My name is Oscar Mgaya. I'm the Chief Executive Officer of Tanzania Mortgage Refinance Company. And for those who may not be very familiar with Tanzania Mortgage Refinance Company or TMRC, TMRC is a financial institution which is involved in providing long-term funding to banks and financial institutions for the purpose of banks and financial institutions to provide long-term mortgage loans to their individual customers. So today we are here to celebrate an additional shareholder and member. Absa Bank Tanzania has joined today as the 19th shareholder and member of TMRC. And Absa has done so by investing 1.6 billion shillings as capital into the TMRC shareholding. With that investment from Absa, that amount adds to TMRC capital. As it stands today, with that investment from Absa, TMRC capital is 27.5 billion shillings. And with this investment, we are pleased because it does strengthen the financial muscles for TMRC to be able to raise funds more and be able to provide these funds for on-lending to individual customers across Tanzania. Thank you very much.
Thank you.